Amekuwa anajitoa sana kwenye mambo ya dini. Sehemu ya dini ndio sehemu ya kiimani inaweza ikatuunganisha sisi wote kuwa wazalendo na kuwa na hofu ya Mungu. Na hii ndio sehemu pekee ambayo Mungu anatuonyesha njia hata ya kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nimpongeze sana na niwaombe wafanyabiashara mbalimbali, wakubwa na wadogo, tushiriki. Niwaombe waumini mbalimbali, sio waumini wa KKKT, hapana, waumini mbalimbali tushiriki katika jambo hili. Niwaombe wadau na makampuni na taasisi mbalimbali tushiriki jambo hili. Mtoto huyu au watoto hawa wakifurahi, hata kampuni yako utaona kila siku inazalisha tu, hata hujui zinatoka wapi, hata hujui zinazalisha tu. Watoto hawa wakifurahi, hata familia yako na maisha yako utaona yanaenda tu, hata hujui yanaenda tu. Watoto hawa wakifurahi, tunaweza tukajaza amani tele katika taifa letu. Tumekuwa wajinga sana kwa sababu tunashindwa kurudi kwenye kujenga nchi, tunakwenda kwenye vitu vya kipumbavu. Sasa turudini, tushikamane kujenga taifa letu. Taifa hili Mungu amelibariki, amelipa mikono yote miwili. Yapo mataifa mengine Mungu kapa mkono mmoja, na nyie ni mashahidi, lakini taifa hili Mungu kalibariki, kalipa mikono miwili. Taifa hili kila mmoja unamwona ndugu, hakuna Mtanzania anaweza kulala njaa. Watanzania tunapendana mno. Sasa turudishe ule upendo wetu kwa hawa watoto wetu. Kwa maana mimi niwapongeze sana KKKT, mmebuni kitu kizuri cha chuo, mmebuni kitu kizuri cha hospital, kuhakikisha hawa wanapata matibabu mazuri na matibabu yenye tija, kwa sababu huyu ni kama mimi leo, huwezi jua, unaweza kutoka hapa wewe mpiga kamera mzuri sana nini, lakini huwezi jua mambo ya Mungu. Kwa hiyo hawa ni watoto wetu. Chukua huyu ni mtoto wako wewe, chukua huyu na wale waliokuwa kule shule. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na kabineti yake yote. Nipongeze vyombo vya ulinzi vyote. Na ninarudia tena nimpongeze Mheshimiwa Rais. Hili ni jambo la kihistoria linaenda kuandikwa kwa faida ya taifa letu, kwa tija ya taifa letu. Na niwaombe hadi wanasiasa, kama umeguswa karibu. Hatutabagua sisi mtu wa kumwalika. We kama mwanasiasa nguli mkongwe umeguswa kutuchangia, karibu. Nia ni kuhakikisha watoto wetu tunapunguza umaskini, tunapunguza ajenda ya watoto mitaani, tunapunguza ajenda ya watoto ambao hawasaidiwi, wengine wanawaficha hawa ndani. Nyie ni mashahidi, tuna watoto hapa akiwa tu mlemavu kafichwa. Humuoni yule mtoto kafichwa, lakini kumbe unaweza ukamtoa yule mtoto akapata msaada na maisha yake yakaendelea yakawa mazuri tu. Ndio Tanzania tunayoitaka, tusonge mbele. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niwapongeze sana, niwapongeze sana KKKT. Hii kazi ni kazi ya Mungu kweli. Mmeifanya kazi ambayo imempendeza Mungu na Mungu awabariki. Nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Rais. Kiukweli ametendea haki hili jambo na tunamwombea Mungu katika hili jambo. Nipongeze kamati nzima, nikiwepo na mie nijipongeze mwenyewe. Maana si mchezo mchezo hii. Mpira pasi. Sasa nataka niwapongeze hawa watu, haiwezekani. Wewe bwana. Nijipongeze na mie kuwepo katika kamati hii kuhakiki mambo yanafanyaje yanakwenda. Niwapongeze nyinyi waandishi, na siku hiyo mtakuwa kipaumbele kikubwa sana cha kushiriki katika siku hiyo. Ni siku ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaenda kuweka history kwa watoto hawa. Anaenda kuweka jino na anaenda kuandika wino wa dhahabu katika kitabu cha watoto hawa. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Naomba habari hii mkawahabarishe Watanzania wote kwamba si muda wa siasa, si muda wa kuzozana, ni muda wa kulijenga taifa moja linaloitwa Tanzania. Ni muda wa kuinua uchumi wa Tanzania, ni muda wa kusonga mbele, kumheshimisha yule aliyetubariki nchi hii kuwa na amani. Baada ya kusema hayo, asanteni sana ndugu zangu waandishi, nashukuru kwa kuja na tupo pamoja. Asanteni.
Asante sana. Nashukuru sana na neno la shukrani kwa Baba Dini.
Askofu na ndugu yangu Steve na mratibu wetu, napenda kuwashukuru kwanza waandishi wa habari wote ambao mmejitoa kwa ajili ya jambo hili. Wito wetu ni kwamba habari hizi zitawafikia Watanzania, mtawaelimisha hata juu ya kazi ambayo kanisa inafanya ikisaidia na serikali. Tunaendelea kuwashukuru ninyi wote kwa jinsi ambavyo mmejitoa, lakini kipekee hasa kumshukuru rais wetu ambaye ameonyesha nia ya kuona haja ya kulifanikisha jambo hili. Tuwatakie wote baraka za Bwana na tuendelee kushirikiana. Asanteni sana.
Asante.
Mchungaji, nitakuwa na swali dogo.
Ulikuwa na swali? Okay, sawa.
Pengine nataka kujua ni pengine target yenu mmepanga kiasi gani kwa harambee hii?
Hiyo sasa ni sisi mule mule ndani. Tukianza kusema target hapa hapa. Sisi tunasema kwamba tunaenda kuchangisha harambee kwa ajili ya kujenga makanisa na vingine tutajuzana huko siku ya tukio. Nadhani utakuwepo, utaona tuna shida kiasi gani. Ni dhambi sana kuanza kumwambia mtoto wako kwamba mimi utaishia la 7 tu, wakati inawezekana akaishia form 6 mpaka chuo kikuu. Naam.
Asante, mimi nataka nifahamu labda inafanyikia wapi tukio.
Tutafanyia pale Mlimani City. Tutafanyia pale Mlimani City, andaa suti. Hii mambo yako ya kuja na ile kaushi, acha suti.
Muda.
Kuanzia saa 12 kamili tutakuwa pale Mlimani City. Kwa hiyo nyinyi mtaingia pale saa 10, saa 10.
Jioni.
Tarehe 18. Itakuwa jioni.
Mwezi huu
Mwezi huu andaa ile suti yako. Sio ile suti kwa mwaka mzima uko nayo hiyo hiyo moja tu bwana.
itakuwa siku ya Ijumaa.
Ndio.
Steve, pamoja na askofu wote, na nadhani hili swali litakuwa linawahusu wote.
Ndio.
Tunaona vijana wengi sana wana uhitaji. Wewe umekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba angalau kidogo kile watu wanakipata ama kuchangia ama kuhamasisha.
Ndio. Ndio.
Nini wito wako kwa taasisi kubwa kuhakikisha kwamba wanawashika mkono nyinyi ambao mmekuwa kipaumbele kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kuhakikisha kwamba sasa vijana hawa wanakuwa wanasaidiwa? Kwa upande wa askofu, pengine mna mpango gani mkakati mwingine kuhakikisha kwamba mnakuwa mnaanzisha kauli mbiu ya kwenda kila mkoa kuhakikisha kwamba sasa hata mikoa michache mnahamasisha watu wawasaidie kwa kile kidogo ambacho mnacho?
Nashukuru sana. Hili litakuwa jambo endelevu. Tutakapofanya harambee hii, tutajitahidi kuhakikisha kwamba ni jambo endelevu, kuwafikia na wengine katika mikoa mingine ya nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Wale wote ambao wana mapenzi mema na kuona jinsi ya kutusaidia sisi ili tuweze kuweza kuwasaidia vituo vyetu, kusaidia vituo vyetu vya diakonia katika diocese, ikiwepo kituo hiki kama cha watoto wasioona, lakini na vituo vingine pamoja na hospitali na chuo chetu na vituo vyetu vya jinsi hiyo. Kwa hiyo ni jambo endelevu, haliishii hapa. Nashukuru sana.
Yes. Mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja, ni kwamba ni kweli tunao wadau mbalimbali wengi, na wadau kuja kwao pangine wengine nao wanakuja kutokana na.
Wanasema usubiri.
Ningetuongeze mwanga kwenye kamera sasa.
Kuna mtu atakuwa amebonyeza switch kidogo, kwa sababu AC inawaka ile.
Umeme upo.
Angalieni switch zenu.
Kuna mtu kabonyeza.
Yeah.
Nataka nikuhakikishie tutapata wadau wa kutosha, tutapata wananchi wa kutosha, tutapata watu wa dini mbalimbali wa kutosha. Mimi nataka kukuhakikishia, nilipo mimi hakuna jambo linaharibika. Nilipo mie hakuna jambo linaharibika. Wewe unaowajua wote watakuwemo mle ndani siku hiyo. Nia ni kuhakikisha kama alivyosema baba mchungaji, tuna hili ndo limeanza. Hili ni jambo endelevu la kuhakikisha tunashirikiana na serikali. Nimekuambia kitu kimoja tu kikubwa sana. Nchi hii maendeleo si kwa ajili ya serikali peke yake kuyaleta, ni ya Watanzania wote. Tukiungana tunaweza tukalifanya taifa hili likawa tajiri kubwa na likashangaza watu. Kwa hiyo tumewaalika watu mbalimbali, na kwenye hili tutalisimamia na litakuwa lenye waredi mkubwa, na usiwe na shaka hatuwezi tukafanikiwa labda kupunguza 100% yote, lakini hata tukifika kwenye 90 tutakuwa tumefanikiwa.